Tumefika San Pedro katika uwanja wa Agosti, uwanja ambao timu yetu ya Taifa Stars ndio imepewa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Timu iko uwanjani sasa, wameanza mazoezi na mimi nimepata fursa ya kuongea na kumsalimia kila mchezaji na kila kiongozi aliyekuwa kwenye benchi la ufundi. Nilichokiona, timu iko timamu, morali iko juu sana sana. Hii inanipa moyo kwamba sasa timu yetu iko tayari kupambana kwenye mashindano haya kwa awamu ya tatu. Inatia moyo sana. Mtaalamu wa viungo na daktari amesema 99% ya wachezaji wako fiti, wako timamu kuikabili Morocco, kuikabili Zambia, kuikabili DRC. Na mazoezi hapa ndio yameanza sasa, nasi tumekuja kuungana na wote Watanzania wote na viongozi wote kuhakikisha mazoezi haya yanakwenda vizuri. Na baada ya mazoezi haya tutapata kikao na wachezaji ili tuwasikie nao wanasema nini na kuweka mambo mengine vizuri zaidi.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa San Pedro, lakini pia kwa taarifa nilizonazo nilizopata kutoka kwa mkuu wa msafara Dr. Jabiri, rais wa ZFF, anasema kambi iko shwari na watu wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza, lakini pia wako tayari kwa ajili ya mashindano na kila kitu kiko sawa. Tumekuja hapa na waziri kama ulivyozungumza. Mimi nilikuwepo Abidjan, kulikuwa na vikao vya kamati ya utendaji, lakini kama mnavyojua wajumbe wa kamati ya utendaji ndio pia ni kamati ya mashindano ya Afcon, kamati ambayo inahusika na Afcon. Kwa hiyo kulikuwa na mechi za ufunguzi, lakini na mechi za pili, na wenzangu bado wako kwenye mechi nyingine, lakini nimeomba udhuru kwamba nije hapa, na wengi wenye timu zao wameomba udhuru kwenda kwenye timu zao. Kwa hiyo nitakutana nao kesho kutwa watakapokuja hapa. Tuko hapa tumekutana na Mheshimiwa Waziri ambaye aliingia juzi na jana aliondoka kuja huku kwa ajili ya naye kuwepo pamoja na timu huku, na leo tumekuja hapa mazoezini kwenye kiwanja hiki cha Stade Denis ambacho ndo kiwanja cha mazoezi, lakini pia kukutana na wachezaji, kutambua kwamba mimi niko hapa, lakini pia na waziri yuko hapa kwa maana ya serikali, lakini pia tutamuomba mwalimu angalau leo, kwa sababu kesho hakutakuwa na nafasi ya kuweza kuonana na wachezaji. Kesho ni ratiba za technical bench, kwa hiyo hatutaki kuziingilia, angalau basi aongee mawili matatu na wachezaji kwa muda mfupi tu, ili tuwaache waende wakaendelee na ratiba nyingine. Hali ya hewa ni nzuri kama Dar es Salaam kama mnavyoona, lakini pia mazingira ni mazuri. Kiwanja cha mazoezi hiki pia kwamba tuko hapa kwa mazoezi kwa ajili ya mchezo, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu 2027 tutakuwa sisi wenyeji wa Afcon, na kuna vitu ambavyo bahati nzuri sisi viwanja